Kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika maeneo mengi ya kaunti ya Trans Nzoia, serikali imetakiwa kuanzisha mikakati ya ukarabati wa barabara ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya mashambani. Wakulima wengi wamekuwa wakitatizika wakati wa mavuno kutokana na ubovu wa barabara, kama anavyotuarifu Collins Shitiabayi.
Viongozi kutoka eneo hili wanasema asilimia kubwa ya barabara katika maeneo haya inategemewa sana na wakulima. Hivyo basi pana haja kwa serikali kuhakikisha inatenga fedha za kutosha ili kuhakikisha kwamba barabara hiyo haiwatatizi wakulima wanapoelekea sokoni au kutoa mazao yao mashambani.
Changamoto kuu kwa mambo ya mabarabara, kwanza ni mvua kubwa tunayoipata. Pili ni hela zile tunapatiwa za barabara hazitoshi. Kwa sababu nafikiri serikali inajaribu kutawanya karibu Kenya nzima. Kwa hivyo kuna huo upungufu wa hela. Lakini kwangu mimi pia kunayo pia zile tuseme zile roli kubwa. Kwa mfano pia Trans Nzoia walikuwa tupandi miwa, lakini watu wameanza kupanda miwa. So kuna zile roli pia zile za kubeba miwa, zile tractor zina uzito sana na hakuna control ya kutosha. Kwa hivyo unapata zinachipua barabara kwa haraka sana. So pia hiyo yaongeza ile kwa kimombo wanasema maintenance cost. Hizo ndio changamoto zile ziko sana sana hapa kwetu.
Mbunge wa Kiminini Kakai Bisau akisema kwamba tayari amefanikiwa kukarabati zaidi ya kilomita 48 ya barabara katika eneo bunge lake, akiitaka serikali kuhakikisha kwamba inaweka barabara ya lami katika maeneo mengi, kwani eneo bunge lake halijafaidika na barabara ya lami kwa kipindi kirefu.
Na tumesema pia kama wabunge wa sehemu hii, tukiwemo na mbunge wa Lugari Mheshimiwa Nabii, Mheshimiwa Mugabe, pia Mheshimiwa Bokose, Mheshimiwa Hamisi, na tukasemezana tukasema kama sehemu hii pamoja na Mheshimiwa Chikati hapo Tongoreni, tukasema tuongee kwa pamoja tuweze kusukuma angaa pia sehemu hii tuweze kupata nafasi ya kuwekewa lami. Lakini ukweli wa mambo, Kiminini tuko nyuma. Barabara zetu zote waona ni hizi all weather road, hatuna lami hata kidogo. Kwa hivyo serikali inapogawanya huu mgawanyo wa kupeana mabarabara, sisi pia watupatie nafasi.
Huku ikisalia miezi miwili tu msimu wa mavuno kuanza, wakulima watakuwa wakingoja serikali kuanza kukarabati barabara ndiposa waondoe mazao yao mashambani bila kutatizika. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.